Usipolipa huwezi kufanya biashara yako kwa amani. Utasumbuliwa, utazungushwa, lakini unapolipa kodi unafanya biashara yako kwa amani. Na Mungu yuko hivyo. Mungu anakujalia, Mungu kakupa uwezo, Mungu kakupa nguvu, unatakiwa mlipe Mungu kodi yake. Unapombania Mungu kodi, kaa ukijua kwamba utafanya vitu vyako kwa amani. Kaa ukijua utasumbuliwa, lakini unapojitoa mbele ya Bwana, lakini unapozidi kumtumikia, ndio Mungu anapozidi kufungua. Hivyo nipende kuambia ya kwamba mlipe Mungu kodi yake. Usikimbie kodi. Ukikimbia utateseka. Ukikimbia utahangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo napenda kuambia usikimbie kodi, natakiwa mlipe Mungu kodi yake. Mfano mzuri nimewatolea kama serikali inavyolipwa kodi. Usipolipa kodi, vuta picha ya kwamba utateseka, ya kwamba utasumbuliwa. Kila ukiona wanapita, wewe unafungasha biashara yako na kuanza kukimbia. Na Mungu yuko hivyo hivyo. Watesi watakuandama, maadui watakuzunguka. Ndio maana nakwambia ya kuwa unapomtolea Mungu ndio unavozidi kufanikiwa. Unapomtolea Mungu ndio unazidi kupanda juu. Unapomtolea Mungu ndio unavozidi kuongezewa. Usimbanie Mungu kodi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sadaka ni vita jamani. Unapozidi kutoa ndio unapozidi kuangamiza maadui zako. Unapozidi kutoa maadui wanazidi kuteketea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.